Dear viewers and listeners of Mwiri Television, we are live here at Mwiri Village. My name is Arthur Lemons, live from Mwiri Television. As you know, and this lockdown of 42 days, where everyone is in the lockdown, we are here at Mwiri Village, trying to know the BODMAS and the characteristics of the lifestyle of some of these people living in this area. And here is the chairman of this village called Mkeleketwa. So I want to know how Mkeleketwa is surviving in this lockdown. How are you, sir?
Habari za jioni ndugu yangu. Mimi naitwa Mkeleketwa, mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini shida ni nyingi kabisa. Tumekuwa na shida kutoka walipofunga. Sasa hivi mnavyoniona, unaweza kuona sasa hivi nyumba imefungwa, mwenye nyumba amenifukuza, nimekaa hapa sina chakula hata. Tunashughulika, hata mimi mwenyekiti nimekosa chakula. Watu kila mtu analia, wanatuambia that government is sending money, Nabbanja anatuletea pesa, lakini sasa hivi sijapata. Mnaona hapa hata tumbo ninalumwa njaa kabisa, sijui cha kufanya. Ndugu yangu, hivyo ndivyo kijiji chetu, that's how we are, we are struggling, so I don't know what to do.
What are you meaning there? I haven't understood anything.
I'm trying to say, as you can see even the padlock, the owner of the house has chased me away. I'm seated here for 2 days. I don't have what to eat. You can see even I'm so hungry, I want to die. So that's how the life is. Even the chairperson failing to get what to eat, we are just waiting for the money from the government.
Ah, so sorry. Now what do you want me to do for you?
Ningependa uwajulishe ikiwa inawezekana, serikali wajue kwamba watu tunateseka, watupatie chakula. Isipokuwa hivyo, tunasikia hata walimu wanashughulika, hasa hasa wale walimu wa kibinafsi, the private teachers are also crying, eh? Wanasema kuwa hakuna kitu chochote cha kufanya, wamemaliza miaka miwili, 2 years, you can imagine, 2 years bila kupata kitu chochote, eh? Kama serikali inaweza kupata kitu chochote fulani, lazima itupatie, sio kupa wale wa miji mikuu kama Kampala, kama Jinja, lakini ningependa wewe wajulishe kama mwanahabari, as a journalist, please, if you can reach this information to these big people, let them know that we are also suffering. Otherwise, nashukuru sana, asante sana, na I call upon every member who is listening to me and seeing this video, make sure that you subscribe to our YouTube channel because it is the chance that you can also get to get everything we post. Otherwise, I wish you well. Kwa heri.